Asante sana kwako ambao unaendelea of course kushow support na kushow love kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, kama ni via Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv, we on Twitter pia kupitia EastAfricaTV. Comment yoyote juu ya chochote ambacho kina happen kwenye show, kama unatuandikia pia kupitia Instagram, tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Lakini pia tunatoa shukrani kwa wale ambao wanazidi kutuma picha zao za Hala 5, right?
Yes, pamoja na video.
Endeleeni kufanya hivyo, we love of course love ambao mnatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi ni Suzy guys, sorry baby, bado mimi bado nikipata gari nitazunguka dar, nitaball kinyama.
Yes.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kucheza tu tatu mzuka, unajua eh?
Yes, mpaka sasa hivi Suza anaendelea kukichanga, so wewe pia unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao unakichanga na unachanga of course kupitia ule mkwanja ambao unaushinda kupitia Tatu Mzuka kwa ajili ya malengo fulani ambayo umejiwekea kwenye maisha yako wewe, familia yako na washikaji zako.
Yeah.
Kupitia of course ENEWZ tunakufahamisha kwamba ni rahisi sana kucheza Tatu Mzuka na kushinda kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania kwa shilingi 500 tu. Badilisha maisha yako kupitia Tigo au Airtel, unachagua option ya kulipa bill. Kama ni M-Pesa basi unalipa kupitia M-Pesa na kuweka namba yao ya kampuni ambayo ni 555111. Hatua ya pili ambayo inafuata ni kuchagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Hatua ya tatu ni kuweka kiasi cha pesa kama ni 500 na zaidi mpaka shilingi 30,000, na hatua ya nne ni kuweka mguu juu au kuendelea na shughuli zako na kurelax. Baada ya dakika 60 watakufahamisha kwamba umeshinda kiasi gani, na hata usiposhinda basi unaingia kwenye ile draw kubwa ambayo ni Mzuka Jackpot.
Yeah.
Kila weekend unaweza kujishindia mamilioni ya pesa. Play and win, and it's all about what?
Tatu mzuka.
Yes, of course, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV usipitwe na story kubwa. Ni baraka kwenye familia ya Manifongo.
Aha.
Amepata mtoto wa kiume. Manifongo na mke wake amepata mtoto wa kiume. Hongera sana kwao.
Wow, yes.
Talizungumzia hilo in deep zaidi.
Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, wengine wote nikopo nimesingiziwa singiziwa tu, nikopo sina uhakika nao.
Lakini pia Nedy Music, nathubutu kusema kutoka PKP, naye anazungumza kuhusu kumrudisha kwenye level za juu msanii Ruby.
Aha.
Ni alikuwa ameshafahamika Ruby na watu walikuwa wanamjua kabisa huyu ni Ruby.
Stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kwenye KKM bana.
Kutoka katika mitandao mahaba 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 ni huwa niteketeze jamani.
Yes. Bana Bongo Tanzania, naweza nikasema kwamba katika zile story kubwa tatu ambazo zina trend, hizi ni kubwa tatu ambazo zina trend.
Oh.
Ya kwanza inamhusu of course Nandy na boyfriend wake Billnas.
Aha, yes. Kulikuwa kuna tetesi lakini design kama hii imethibitishwa kabisa hivi hizi picha.
Wamekuwa wakinikimbia sana kwenye Friday Night Live, kila nikiwauliza haya maswala wanasema hapana, oh, mimi siko na Nandy. Billnas anajibu hivyo, Nandy ananiambia hayupo na Billnas.
Yes, lakini pia Shilole bana naye ameposti akaandika kwamba bana kumbe wenyewe mlikuwa mnatudanganya kwamba mmeachana, kumbe bado relationship inaendelea. So kila la heri. Actually amewatakia kila la heri Billnas na Nandy.
So happy birthday kwa of course Billnas, happy birthday pia kwa Petit Mane wa kuacha. Ilikuwa ni birthday ya Billnas na tukajua ukaribu wake na msanii wa Bongo Flava Nandy. Story nyingine kubwa ilikuwa inamhusu Irene Uwoya na Dogo Janja, right?
Yes, bwana, inaonekana game ya Dogo Janja ni ya dunia nzima. Yaani unajua mpaka mtu anafikia hatua ya kuchora tattoo babu.
Yani game ya Dogo Janja ni kama Real Madrid hivi, yani umeona bana.
Kwani nimeamini mwanaume mashine.
Shout out to Dogo Janja. Irene Uwoya amechora Abdul Aziz Chande, ndo jina halisi of course la Dogo Janja. So we gotta give a shout out kwa mahusiano ya Dogo Janja na Irene Uwoya.
Sema unajua nini, kuna mtu alicomment akasema hiyo Abdul bora angeandika tu Dogo Janja kwa sababu kuna Abdul Mnyembo pia.
Tujue Abdul wako wengi sana.
Wako wengi sana baba, tuelewe.
But anyway, story nyingine kubwa inamhusu Lord Eyes ambaye ameweka wazi kwamba ana mahusiano na mahusiano yake na binti fulani mzuri tu. Of course amesema kwamba ameweka siri kwa muda mrefu.
Yeah, she's so beautiful.
Na Lord Eyes kama ambavyo unafahamu amekuwa missing in action katika game la hip hop na rap Tanzania. So basically hii ni miongoni mwa zile story ambazo zimewakumbusha kumbe Lord Eyes yupo.
Yeah.
But anyway, much love kwa Lord Eyes, the comeback of Nako to Nako, we appreciate his music and we still love Lord Eyes.
Yeah.
Ni miongoni mwa zile story tatu kubwa ambazo zina trend leo kwenye KKM katika ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes, bado tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa story kubwa ambayo tuliona mwaka jana, breakthrough kubwa ilikuwa ni msanii Manifongo kupitia rekodi yake ya Hainaga Ushemeji, Tunakulaga.
Tunakulaga.
Manifongo tayari alikuwa ni mume wa mtu muda ule, na mke wake of course alipata changamoto nyingi sana kutokana na umaarufu mkubwa na attention kubwa alikuwa anaipata Manifongo kwenye maisha yake, right?
Yes, lakini habari njema ni kwamba bwana Manifongo amefanikiwa kupata mtoto wake, actually mke wake amejifungua salama na sasa hivi ana mtoto wa kiume, yeah?
Yes, so tunawapa hongera za kutosha. It's such a blessing kwa Manifongo na mke wake. Of course amepata mtoto wa kiume, na Manifongo anasema kwamba hataki mtoto wake wa kiume apitie maisha ya tabu na shida ambayo yeye alipitia.
Aish.
So kwa sasa atajituma sana, atafanya juhudi sana kwenye maisha yake yawe bora zaidi ili mtoto wake aishi maisha mazuri. Tuko naye kwenye ENEWZ Manifongo.
Sasa hivi naitwa Baba Ikra. Kuna njia tunazipitia afu baadaye tunakopo tunaziacha. Kama zamani tukopo vijana vijana, changamoto changamoto nyingi tumepitia tukaacha, tukaja tena tukawa wasanii. Tulivyotoka katika usanii, mwisho wa siku tena tunavyoenda, mwisho wa siku naitwa Manifongo Manifongo hadi kuja kuitwa Baba Ikra. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa njia tunazozipitia tofauti tofauti.
Jina naweza nikalihoji liko tofauti kidogo na maudhui ya maisha yetu ya Kitanzania. Jina hili umelipatia wapi?
Jina hili katika kitabu cha Qur'ani kilivyoshushwa tu, alivyokabidhiwa Mtume akaambiwa Ikra bismillah bika, akaambiwa soma jina la Mola wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa soma. Kwa jina la Ikra manake ni soma. Yeah.
Sawa, na tunamsoma sasa hivi kupitia EastAfricaTV na taarifa ambazo tunazo, pengine mama mzazi alipata shida kidogo kwenye uzazi wake. Kitu gani kilikuwa kinamsumbua haswa?
Vitu vidogodogo tu, kwa sababu tulimpeleka hospitali mara kwanza akawa bado bado, tukaambiwa tumrudishe nyumbani, tukamrudisha, tukampeleka tena kwa mara pili tena, ilikuwa usumbufu kidogo kidogo tuliupata, ila yenyewe akasema kwa sababu ni mtoto wa kiume ndio maana alikuwa hivi analeta usumbufu usumbufu. Kwanza la kwanza nachotaka nimwandalie mwanangu maisha yake, asipitie maisha kama nilopitia mimi baba yake. Babake maisha yangu mengi sana nimepitia changamoto nyingi, kwa hiyo inabidi mwanangu nimpe historia, imradi ajue kwamba baba alipitia maisha haya. Lakini mwanangu akipitia maisha kama nilopitia mimi, ina maana hakuna mtu atampa mwenzie historia. Kwa hiyo sitaki mwanangu aishi maisha ya uchakaramu, maisha ya tofauti tofauti. Nimemwandalia maisha mazuri.
Sawa, tumelifunga hilo. Bwana ubarikiwe na Mungu atie nguvu na amkuze kwenye njia sahihi. Unaambia nini sasa mashabiki zako? Lau nafasi imepita hapo, kuna kipindi kimesogea, tutegemee nini kazi yako mpya inakuja?
Ya baada ya kufungiwa Inaga Ushemeji, kuna kazi nyingine inakuja ambayo ni remix kama Inaga Ushemeji, lakini sijaimba kuhusu Inaga Ushemeji. Ni yale yale idea ni zile zile za shemeji, lakini sijaimba kuhusu mambo ya Inaga Ushemeji. Kwa akae mkao wa kula, goma letu linaitwa Shemeji Yenu Sipo Naye. Lipo njiani, tushaanza kushuti baadhi ya clip nitaanza kuziachia katika Instagram, nipe kama wiki moja hivi, kwa sababu director yangu Edi ndo anafanya programu hii hapo. Na bado sijalala, kuna ngoma nyingi sana zipo, nyingine tumezihifadhi kwa sababu sasa hivi hatupo na Jimeka, mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo kazi zipo nyingi sana, tumeamua kujiandaa zaidi endapo tutakaporudi ujue tuna comeback kweli tena. Yeah.
Haupo na shemeji yetu tulomzoea, lakini ndo ambaye amekuletea mtoto. Nyimbo na utaratibu, mbona kama uko tofauti hivyo? Kitu gani unawaza?
Shemeji yenu sipo naye. Unaweza ukachukulia shemeji tu katika mapenzi ya mwanamke labda unaishi naye ndani, lakini kuna wengine tu wa pembeni unaweza ukamuita hata shemeji, kwa sababu kuna shemeji hata kaka wa mke wangu unaweza ukamuita shemeji. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia tu katika shemeji inakopo linachukua maana nyingi. Kwa hiyo katika kuzungumzia kwake tumezungumzia shemeji yenu sipo naye. Hata mkute na bwana nilishaachana naye, hata mkute na danga nilishabwagana naye. Kwa sasa nimegaili na mtafuta yule anipendaye. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira yetu na mpito wetu tunaopitia kwa sasa hivi, sina bosi, sina nani. Umeona tunahangaika katika mziki wetu sisi wenyewe na tunapambana na mziki wetu unafanya vizuri. Kwa hiyo moja hapo unaweza ukasema hata kwa bosi sipo naye, unaweza kumuita hata shemeji. Kwa nakopo shosho.
Katika malazi yanayonisibu hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi Shakira, mwenzio naumia. Wika tena, wika tena mama. Ai, we ukinikubali tutakwenda Changali kwa ukinikubali umo umo, tutafika Kifulita ukinikubali, wika tena, tutakwenda Ngerengere ukinikubali.
Oh yes, Nedy Music bwana ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanapendwa sana na watoto wa kike. You know what?
Samboy bana, Nedy Music hivi karibuni nilisikia mtu ambaye anachambua sana masuala ya Bongo Flava akiniambia kwamba Nedy alikuwa anafanya vizuri sana kabla hajaingia PKP.
What?
Alivyoingia PKP eti ndo aka drop.
Ndo aka oh,
But anyway, mimi nilimjua Nedy kabla ya PKP, nikamjua pia Nedy zaidi baada ya kuingia PKP. So basically siwezi kujudge. Anaendelea kufanya vizuri kama msanii. Kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza naye kuhusiana na rekodi yake mpya featuring Ruby, na kwamba anatajwa kwamba ndo msanii ambaye amemrudisha tena Ruby kwenye ile peak ambayo aliipoteza Ruby.
Kwenye peak.
Lakini pia kwenye ENEWZ anazungumza kuhusu kujitoa Pose kwa Pose. Hii ni record label ya Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz, PKP.
Na ukifahamu kwamba kwa sasa Ommy Dimpoz sasa hivi bosi wake ni Alikiba, si ndio?
Kwa hiyo miss kwamba na ngoma yake hamna lebo ya PKP pale.
Kule Rockstar 4000, right? Yes, na kwenye video yake mpya utagundua kwamba ile chata ya PKP Pose kwa Pose pia haipo.
Haipo tena.
Basically unaweza ukapigia mstari juu kwa juu kwamba labda ameshajitoa PKP, ila tunaweza tukapata uthibitisho kutoka kwake mwenyewe leo kwenye ENEWZ.
Yeah.
Mi nafikiri hapana, kwa sababu huu ni wimbo wangu mimi na sio wimbo wa kusema kwamba ni Ruby. Unajua nimefanya na Ruby, mi niliangalia nafasi yake na mi pia nikaangalia nafasi yangu, uwezo wake na uwezo wangu, kwa tukaweza kukamilisha nyimbo. Nafarijika na kufurahika pale ambapo naona ni jinsi gani watu wamepokea kazi yetu na wameweza kuipenda, hasa kabisa kwenye swala zima la audio mpaka video wameipokea vyema. Kwa hiyo swala la kumrudisha nalipinga, kwa sababu ni alikuwa ameshafahamika Ruby na watu walikuwa wanamjua kabisa huyu ni Ruby. Kwa hiyo hakuna cha mimi kumrudisha, bali ni tumefanya kazi ya pamoja ambayo watu wameweza kuipokea vyema.
Na wewe ni milele, tusiachane.
Hakuna jambo jema kama mme mwema, hata maandiko ndo yanavyosema. Hani tutunze siri, mimi ni wako.
Mimi najibu niko PKP bado, CEO Ommy Dimpoz na PKP ipo kama kawaida.
Umenyosha mstari mzuri sana. Pengine sasa watu ambao walikuwa na mtazamo tofauti wanamwona Ommy labda yuko busy na bata na vitu vingine kama hivyo, anashindwa kusupport kazi zako, ungewaambia nini mashabiki?
Mi nafikiri cha kuambia kwamba waendelee kusupport kazi yangu ambayo nimeitoa. Nafikiri nimejituma kwa hali na mali kutengeneza kilicho bora na kilicho kizuri kwa ajili ya wao. Kwa hiyo wao wanatakiwa wanisupport kwa hali na mali na wasiniangushe kwa kile ambacho nimekiandaa, nao wanipe support ya kutosha.
Come closer nijidai, nipe tamtam mami nifurahi. Oh baby baby usiende mbali, sijiwezi mia never lie.
Bana, sana sana kwa ambao unatazama show muda huu ni time ya Cheche.
Che leo bana.
Yes. Tuko na Professor J.
Prof Jesus.
Ametoa kauli hivi karibuni na kusema kwamba baada ya kutoa tu pagamisa pagamisa pagamisa, anataka udumishwe ushirikiano kati ya wasanii wanaoimba na wasanii wanaorap, yani waimbaji na wachanaji, pawe na mahusiano mazuri zaidi kwenye muziki wao na kwenye kazi zao za sanaa.
Thank you. Yeah.
Kwenye ENEWZ tumeingia mtaani, tumezungumza na watu kwenye cheche, wameizungumzia hii kauli in deep zaidi. Ni kauli of course ya Professor J Pagamisa.
Pagamisa.
Kwanza mimi nasema hawatengani, ila mimi nasema kwa upande wangu mimi naona kama ni fani mbili tofauti, japo wa hip hop wana tamaduni zao, kwa maana kwamba yani ni kama vile miziki miwili tofauti. Na Bongo Flava vile vile nao wana tabia yao kujisikia. Unajua mimi napenda kusema kujisikia kwamba wao ndio kama wanaweza, na kile kitu ambacho kinawakera sana watu wa hip hop, na ndio maana saa nyingine unaona kama wanajitenga.
Mimi nahisi ni kwamba ni kitu kizuri kwa sababu kazungumza na kazungumzia kitu ambacho ni kizuri ambacho kinaweza kikaupeleka mziki mbali, kwa sababu msanii mmoja wa Bongo Flava na mmoja wa hip hop wakifanya kitu kimoja, mwisho wa siku wanaweza akafanya kitu ambacho kizuri na kikaupaza mziki wetu ukaweza kufanya vizuri katika nyanja za kimataifa.
Wakiwa kama wote wanafanya muziki wa hip hop na Bongo Flava, wanaweza wakatoa kitu kizuri kwamba ikaonekana jamii, yani kwamba muziki ni mzuri wa hip hop akitoa mashairi yake na huyu bwana akija na akitoa mashairi yake ni muziki mzuri, sio kama kutengana, sema kama weusi kama weusi wanatoa nyimbo yao. Leo anaweza kuwa akamchukua kama Alikiba, ngoma fulani imetoa na Nalile, wakiwa pamoja watoa muziki mzuri. Ya hivyo tu.
Wanamziki wakiungana kikawa kitu kimoja, wanaweza kafanya makubwa zaidi katika mziki wa Tanzania, tofauti na wakiwa Bongo Flava kama Bongo Flava, hip hop kama hip hop.
Na chachu muziki inapatikana kwa ushindani. Kwa hiyo Bongo Flava na hip hop jinsi wanavyofanya naona kama wanajenga ushindani, lakini sio utengano. Mimi nakataa kama utengano hamna.
Ndio maana tunacheka tu, hata ukija na kisu chape, hata risasi, tunatoka Katundu Lissu.
Yeah, nimezaliwa kitaa na mbinu zote za kutengeneza chapa. Yeah, na siwezi zuba toka ghetto tu mjengoni, mimi natetea kitaa, mimi paga misa, paga misa, paga
Yes, bana, sana sana kuitazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kucheza Tatu Mzuka of course kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa kama ni Airtel au Tigo, unalipa kupitia kulipa bill na kuweka namba yako ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo kachague namba zako tatu za bahati 664 ikifuatiwa na EATV. Baada ya hapo kachague kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo, hasa muda huu ambao ENEWZ iko hewani na ushinde, kwa sababu ndio muda wa bahati.
Yeah, man. Yeah.
ENEWZ ikiwa hewani una 100% ya kucheza na kushinda Tatu Mzuka.
Ya kushinda.
Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy KA Suri baby, lakini naomba nimshukuru sana Mazna Saloon kwa kunifanyia muonekano wangu upendeze pia siku ya pale leo. I'm looking good, I'm looking beautiful. Asante sana. Kama unataka pia muonekano kama wapo, wanapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Ukifika tu pale au ukiulizia tu Mazna Saloon unaonyeshwa ile pale. Okay, so kama unataka massage, manicure, pedicure, kila kitu pale wanafanya. So hakikisha ukitaka kupata muonekano mzuri unafika Mazna Saloon ambako pande za Mikocheni.
Yes, Mazna Saloon Mikocheni kwa Osama, au sio?
Yeah, Mikocheni kwa Osama.
Asante sana kutazama show zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye TV yako muda huu. We out.
We out.
That's how we do yo.
This is how we do it, yo. Hey, mambo vipi? Ni aje ni aje bwana? Kumbuka Wiz ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa ameanza kwa kusema ni aje ni aje Suzy, uko poa? Mimi namwambia niko fresh. Nisome kama Samuel Robert aka Chemistry pande za Zanzibar. Halo 5 kwa wadau wote wa EastAfricaTV, tinga namba 1 kwa vijana hivyo yani. Huyu mwingine ameanza kwa kusema hi Auntie Suzy, anaitwa Leila wa Arusha, anapa hi Yusra na Yasri wa Arusha, bila kuwasahau auntie yake Suzy na Sam, anawatupenda sana. Thank you so much. Huyu mwingine ameanza kwa kusema hi Tata Suzy, mimi namwambia haya, anaitwa Martha, yuko Ubungo Dar es Salaam, anawapenda sana the Suzy na kaka Sam. Thank you so much.